Kila watu katika tabaka yao, yaani wasomi na wasiokuwa wasomi, kila mmoja wana udhaifu wao. Ila ninataka nizungumzie udhaifu wa wasomi wengi leo. Wote walioenda shule ni vitegemezi, kwa maana ya kusema kwamba taifa linategemea kitu kutoka kwao, familia inategemea kitu kutoka kwao, wazazi, watu wao wa karibu sana wanahitaji kitu kutoka kwao, na kitu chenyewe ni kuleta suluhu baada ya kuleta matatizo. Ila tunachoona leo ni cha kushangaza, wengi wa waliosoma ndio wanaosababisha madhara makubwa sana duniani. Kwa kusoma tu na kwa kupata ujuzi, elimu nyingi sana, bomu za kinuclear zilitengenezwa, bomu za kiatomic zilitengenezwa, na bunduki nyingi sana zinatengenezwa, au ukiziangalia zinazotengenezwa ili kwamba zipate kumua binadamu ni kubwa sana ukizilinganisha sana na mwanadamu ambaye anafanya kwamba wazitengeneze. Ila nitakacho kusema sio hicho. Ninataka nizungumzie tatizo kubwa au udhaifu mkubwa sana wa wasomi wengi leo, nao ni kushindwa kuleta suluhisho kwa matatizo ya ulimwengu. Unapoenda shule, wote tunategemea kwamba utaleta suluhisho kwa tatizo fulani. Je, umewahi kufikiria ya kwamba mtu aliyesoma akaenda kulomba ajira, akaomba ajira kwa mtu ambaye hakwenda shule? Je, leo upungufu wa ajira, je, lingekuwa tatizo endapo watu waliosomea namna ya kuweka miradi, namna ya kuweka mikakati ili kumaliza uhaba wa ajira nchini wako wengi sana na ambao hao hawana kazi? Umesomea kuunda ajira, ila bahati mbaya unaandika tena ili kwamba uombe ajira. Unaandika makaratasi na makaratasi ili kuomba ajira. Huo ni udhaifu wa wasomi. Tulitegemea mtengeneze ajira, ila bahati mbaya wasomi hawakutengeneza ajira, hawakuweza kutengeneza ajira. Kila nchi ina matatizo ya ajira. Hata nchi ya Marekani ambayo mnaisifia sana, nao pia wana matatizo ya ajira. Hata nchi za Ulaya wana matatizo ya ajira, na nchi za Afrika tusiseme. Ila je, wasomi hawapo? Wasomi wapo, ila wameshindwa kujenga ajira. Na hiyo imefanya kwamba matatizo yapatikane katika sehemu zifuatazo. Tatizo la kwanza ambalo limepatikana katika sehemu ya mfumo ya shule. Mifumo ya elimu ambayo nchi nyingi zinaitumia ni mifumo ambayo haikuweza kusolve matatizo ya taifa lao. Na ndiyo maana mimi ninajiuliza, ikiwa mfumo wenu wa elimu haujaweza kusolve matatizo ya nchi yako, kwa nini muendelee kung'ang'ania na msiubadili? Nchi kama China zimefaulu katika nyanja hii na zinaendelea kupambana sana ili kwamba wahakikishe kwamba tatizo la ajira halipo. Na ukiangalia mfumo wao wa elimu ni mfumo ambao kabisa ninaupenda, mimi ninaupenda ukiulinganisha na wale wa ndugu zetu wa Uingereza, Wafaransa. Sasa usiseme Wafaransa, mfumo wao wa elimu una matatizo makubwa sana. Si kwamba ninawachukia Wafaransa, ila ninaona kitu ambacho lazima kinaomba kurekebishwa. Kwenye mifumo ya elimu tunaona kwamba kuna udhaifu pia. Mifumo ya ajira, kutengeneza ajira pia limekuwa tatizo, ijapokuwa waliosomea utaalamu huo ni wasomi. Wengine wana degree nyingi sana za kutisha, ma PhD, ila wanashindwa kusolve tatizo la ajira. Kuna tatizo pia la usalama. Kuna tatizo la usalama. Wasomi wengi wameshindwa kutenda, wanatendeshwa kuliko watende, wanatendeshwa. Na hiyo ni kwa sababu vipaji ambavyo vilistahili kutumika kwa nafasi ya mifumo ya elimu ambayo inamaliza miaka mingi, ambayo kama ungeitumia kwa kutumia kipaji chako peke yako ungekuwa umeshasolve matatizo mengi sana katika hii dunia. Acha nikwambie hivi ya kwamba hauwezi kusolve matatizo yote, ila ukijua kipaji chako unaweza ukakitumia ili kusolve matatizo ambayo hayana budi kuweko. Kwa hivyo sasa, mpenzi wangu naye nisikiliza, ikiwa ni msomi, kitu ambacho ninakuomba, jifunze kutengeneza cha kwako ili ukimiliki, na baadaye utaitwa mfalme.
Jifunze kutengeneza suluhu, sio kutengeneza matatizo. Kwenye ulimwengu huu tunahitaji kila mara watu wanaotengeneza matatizo, na ukishaona kwamba hujapata pesa ujue ya kwamba haujasolve matatizo ya watu, haujaleta suluhisho kwa matatizo ya watu. Kwa kuwa ukishaleta masuluhisho, unaleta suluhisho kwa matatizo ya watu, watakulipa. Watakulipa. Na ikiwa haujapata pesa, ujiulize ni nini ambacho naweza kukifanya ambacho watu wako tayari kunilipa kwacho. Chochote unachokifanya, ikiwa ni huduma yoyote, ikiwa watu hawajakuwa tayari kukulipa, ujue haujafikia kile wanachokihitaji, haujafikia matatizo yao. Wengi wetu tunatafuta kuleta huduma kuliko kuleta suluhisho, na ndicho kilichowashinda wasomi wengi. Wasomi wengi leo wanategemea kuajiriwa kuliko kuajiri. Wote ambao hatukusoma, wote ambao tulisoma, tunategemea ya kwamba tupate suluhisho kwa matatizo yetu. Sasa ikiwa wewe ulisoma, basi ingelikuwa uwe wa kwanza kwenye mstari wa mbele ili kuleta suluhisho. Sijasema kwamba yule ambaye hakusoma hawezi kuleta suluhisho. Wapo tu wengi sana ambao hawakuenda katika mifumo ya shule ya kawaida na walibahatika kujua aidha kusoma kupitia mama zao pale nyumbani kwao, mama anawafundisha alfabeti, wakajitafuta tafuta. Ninakumbuka rafiki yangu mmoja ambaye anajua kusoma vizuri lugha ya Kiswahili na kuiongea na kuiandika, japokuwa hakuwahi kufika shuleni. Hakuwahi kufika shuleni. Hata zile ngumbalo ambazo ni mfumo wa elimu kwa watu wazima hakushiriki, ila alitumia kipaji alicho nacho ili kufikia kile alichokihitaji. Tumia vipaji vyako ili kufikia kile ambacho unachokihitaji na utasolve matatizo mengi ya ulimwengu wetu. Nitafurahi sana kukusoma kwenye comment. Ningependa nijue unataka kusolve matatizo gani. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.